Ni kweli tumepeleka maombi kwenye mamlaka husika za kuombea wachezaji wetu 9 kubadilisha uraia kutoka uraia wake wa mwanzo kuwa raia wa Tanzania.
Nini kimesukuma Ahmed?
Sijasikia swali hapo.
Nini kimeleta msukumo huu Ahmed? Ni mapema sana.
Ya kwanza ni matakwa ya wachezaji husika kutaka kuwa familia ya Watanzania. Lakini pili ni katika kutanua wigo wa wachezaji wengi kutoka mataifa mbalimbali ambao wanatamani kuja kuitumikia Tanzania wakiwa ni raia kamili wa Tanzania. Priska, unafahamu ya kwamba kuna vijana wengi wa Kiafrika ambao wanatamani kuitumikia Simba Sports Club, lakini kikwazo cha idadi ya wachezaji imekuwa ni changamoto wote kupata nafasi. Kwa hiyo ombi hili maana yake ni kwamba linafungua mianya kwa hawa 9, kwa sababu Simba tuna wachezaji 12 wa kigeni. Kwa hiyo hawa 9 wakishakuwa wa Tanzania, maana yake tunakuwa na nafasi nyingine 9 za wachezaji wa kigeni. Lakini watakaokuja vile na wenyewe wakipendezwa na wakataka kuwa Watanzania na wakakizi vigezo, maana yake wanakuwa Watanzania na wanatengeneza nafasi nyingine tena za wazi kwa wachezaji wengine ambao wanahitaji kuja kuitumikia, kuja kujiunga na taifa la Tanzania. Hii ina faida katika pande mbili. Pande ya kwanza ni kwa Simba Sports Club, kwa sababu tunakuwa na wigo wa kuwa na vijana wengi kutoka mataifa mengine ambao wanakuja kuwa wa Tanzania, lakini Tanzania vile vile inapata nafasi ya kuwa na wachezaji wengi ambao watakuja kuitumikia taifa letu endapo watakidhi vigezo vya kiufundi kwa walimu wa timu ya taifa ya Tanzania.